Labda kwa ufupi, mtu anafahamu pengine PDB, hajui ni taasisi ina maana gani, pengine kazi zake ni zipi? Karibu sana.
Asante sana kwa swali hilo ambalo ni muhimu sana na la kutegemewa kwa watu wengi sana. Hii ni taasisi mpya kwanza ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo ilianzishwa mwezi wa 12 uliopita katika mwaka wa 2022, ndio ilizindua hapo viwanja vya Ikulu. Taasisi hii maana yake unaposema PDB, Presidential Delivery Bureau, kwa maana kwa Kiswahili ni taasisi ya afisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini. Hii ni taasisi mpya, kazi yake ni kuifuatilia na kuisimamia serikali katika maeneo ya vipaumbele. Katika maeneo ya vipaumbele. Lazima ili neno hapa lipigiwe mstari tena mweusi au mwekundu kabisa ung'ae. Maeneo hayo ya vipaumbele. Na hii taasisi ipo chini ya afisi ya Rais Ikulu kwa maana yeye mwenyewe. Na maeneo ya vipaumbele ni maeneo gani? Ni maeneo la kwanza ni la uchumi wa bluu na sekta zake ambazo zipo humo ndani, kwa maana kwamba sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, sekta ya mafuta na gesi, sekta ya utalii kwa eneo husika fulani hivi, lakini kuna sekta ya blue economy governance, ule coordination ya, yani kuratibu wa zile sekta za uchumi wa blue zenyewe ambazo ziko zote hizi, lakini pamoja na biashara ya baharini. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja ambayo ina sekta mbalimbali. Eneo la pili ni la utalii kwa ujumla wake. Na eneo la tatu la miundombinu. Tunazungumza miundombinu, kuna miundombinu ya barabara, ya bandari, ya viwanja vya ndege, mifumo ya umeme, mifumo ya maji, tehama, ICT, na kadhalika. Lakini eneo la mwisho kabisa ni eneo la huduma za jamii ambapo kuna maji, kuna elimu, afya, na kuna pamoja na social housing, hizi nyumba za jamii zinazojengwa, ardhi kwa aina yake, na vile vile katika usambazaji wa maji yanaingia na umeme. Sasa haya ndio maeneo ambayo taasisi hii inafuatilia na kuyasimamia, kwamba utekelezaji unatokea kwa haraka ndani ya wakati, kwamba hivi ndio vipaumbele vya Mheshimiwa Rais. Sasa katika maeneo haya kuna vipaumbele mbalimbali vimewekwa. Kwa mfano, tukitazama katika sekta ya elimu, kipaumbele mojawapo ni lazima kuwe kuna miundombinu ya elimu, kwa maana madarasa, vyoo, nyumba za walimu, maabara, hostel na mabweni ya udakhalia. Hii ndio moja kipaumbele kwamba anataka Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu haya yatokee. Sasa hayo PDB kwa muda husika, ndani ya muda yanafuatiliwa ili yatokee, kwa maana kwamba katika PDB kuna mtu ambaye anahusika na maeneo hayo, kwa maana elimu na hizo social services, huduma za jamii, ambayo yeye anafuatilia moja kwa moja na kupata taarifa za utekelezaji na kuuliza na kushauri na kuripoti na kuhakikisha kwamba kule anafuatilia kunatokea, kwa maana kwa kujua kwamba sekta nzima ya utendaji anaifuatilia kwa chini yake na anaifuatilia. Kadhalika eneo la utalii ndipo ambapo anaangukia Bwana Arif Manji, kuhakikisha kwamba kipaumbele mojawapo ni kuhakikisha kwamba kuna rehabilitation of Stone Town, kwamba mji mkongwe unakarabatiwa majengo yake na unasimamiwa vizuri, kwa kwamba kuna usafi, kuna maendeleo kadha wa kadha. Sasa huko anafuatilia kwa kupitia Wizara ya Utalii, Mambo ya Kale, kamisheni, mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, na hata mambo mengine ya utalii, kamisheni ya utalii Zanzibar. Sasa hii taasisi ndiyo kazi yake. Kuna mambo ambayo Mheshimiwa Rais hawezi kuyafanya, pengine muda kufuatilia. Sasa ameunda hii taasisi binafsi ya kwake yeye mwenyewe ili hao wakafuatilie na waje waripoti kwake kwa muda husika, waeleze nini kinaendelea, hapa pamekwama na iko vipi, na kama ambalo linaweza kutatuliwa na taasisi hii basi linatatuliwa moja kwa moja, na kama kuna changamoto inawekwa sawa, kama kuna mdau anatakiwa afuatiliwe, kuna jambo fulani, kuhakikisha kwamba mambo yote yanaeleweka. Sasa kwa kumalizia kwenye swali hili, PDB ina watu kadhaa ambao wanafanya kazi hizo. Utalii yupo, kuna mimi nipo kwenye mawasiliano ambao ni enabling factor ya kuwezesha sekta wezeshi, lakini kuna watu ambao wana deliver moja kwa moja, ambao kuna mtu mwingine wa social service, huduma za jamii, Na kuna mwingine anashughulika na uchumi wa buluu. Huyo maarufu sana Captain Hamadi huyo.
Captain.
Na mwingine yupo ambaye anashughulika na infrastructure, miundombinu.
Miundombinu.
Sasa chini yao watu wa wizara kuna hawa focal person wanafanya nao kazi kutoka wizarani, na kuna mtu ambaye anashughulika na fedha na uhamasishaji wa rasilimali hizo, resource mobilization finance. Yupo huyo ambao sasa pengine katika mradi husika uko tayari, feasibility study iko tayari, pengine donor hawajawekwa sawa kutafuta wale mapartners, au pengine kuna mradi hujawekwa sawa document zake, feasibility study. Sasa huyo ndo anaingia ili mradi ule ukakamilike na utekelezaji uendelee.
Uende haraka haraka.
Yes.
Sawa, shukrani sana Mohamed Mansur kwa kuijua vizuri PDB, lakini kazi zake na namna ambavyo inafanya kazi katika hayo maeneo ambayo umeyataja hapa. Uchumi wa bluu, kwa maana kuna mambo mengi ndani yake.